Wangependa kuiona timu yao tena kwa mara ya pili mfululizo. Hii maana yake ni kwamba sisi kama uongozi tuna kazi kubwa ya kukaa na kuangalia wapi turekebishe, wapi tuboreshe, nini tuongeze, nini tuondoe, ili msimu ujao tuwe na mafanikio makubwa zaidi ambayo ni kutwaa ubingwa. Kwa hiyo niwashukuru ama tuwashukuru mashabiki wote wa Simba duniani kote, ambapo walikuwa bega kwa bega na timu yao takriban miezi 9 ya mashindano. Tumepitia milima na mabonde, tumepitia furaha na huzuni, na hatimaye hii leo rasmi tunaikamilisha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Simba tukiwa hatujapata kitu. Niwapongeze sana, wamekuwa wavumilivu na timu yao, wamekuwa stahimilivu na timu yao. Kuna wakati tulikuwa tukiwaudhi kwa matokeo mabaya, lakini bado waliendelea kusimama na timu yao na wameendelea kuipenda timu yao na kuipa sapoti. Msimu umemalizika hivi sasa, tunasubiri sasa ripoti ya mwalimu Robertinho, na baada hapo tutaanza kuwatangazia wanasimba wapi tunakwenda kufanya maboresho zaidi.
Semaji la CAF, watu wengi wangependa kufahamu mikakati yenu sasa wana Simba, kwa sababu kuna Super League na maandalizi yenu kwa ajili ya
Ya Super League bado mpaka mwezi wa 10 wa 11 huko bado. Yes, la hapa katikati mwezi wa 8 tu ligi itaresume, lakini vile vile michuano ya kimataifa kwa bara ya michuano ya Afrika na yenyewe anatarajia kuanza mapema zaidi. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza wala hatuna muda wa kupumzika. Ni wachezaji ndio ambao watakwenda kupumzika, lakini viongozi tutasalia kazini kuendelea kufanya maboresho hapa na pale. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu tegemeeni kuanza kupokea taarifa za wapi tunafanya maboresho kuelekea msimu ujao. Tuna mwezi wa 6 na mwezi wa 7 wa kufanya vitu vingi vikubwa ndani ya Simba kwa ajili ya mwezi wa 8 kuanza mashindano.
Wachezaji watapumzika kwa muda gani, lakini pia watarejea kambini lini?
Ya, kikubwa inategemea na ratiba ya ligi itaanza lini. Kwa hiyo hapa tunasubiri ile kalenda ya kimashindano ya TFF ndio ambayo itatupa taswira ya kutuambia wapi ni muda gani wachezaji wapumzike na lini wachezaji watarejea. Lakini hivi sasa napozungumza na wewe, wachezaji wote hii leo tunavunja kambi rasmi, tunasambaana, wa Kigoma anakwenda Kigoma, wa Morogoro anakwenda Morogoro, wa Mahuta anakwenda Mahuta, wa Dar es Salaam tunabaki Dar es Salaam. Mimi mwenyewe binafsi naenda zangu Vancouver, Canada likizo.
Vacation au?
Mbona mmecheka? Yaani hamwamini kama naweza kwenda.
Tuamini ni vacation hiyo.
Kwa fupi ni kwamba naenda zangu likizo Vancouver kupumzika Canada. Kwa hiyo hamtaniona kwa muda wa siku chache, lakini baada ya muda mfupi tu nitarejea kwa ajili ya kuanza sasa utambulisho wa mchezaji mmoja baada ya mwingine.
Tuzo utakuwepo kule Tanga kwa sababu kuna
Yap. Tuzo tunakwenda kuchukua tuzo ya mchezaji bora, tunakwenda kuchukua tuzo ya kipa bora, tunakwenda kuchukua tuzo ya mfungaji bora, tunakwenda kuchukua tuzo ya beki bora na kiungo bora. Asante.
Namna hiyo Simba mnamaanisha kwamba tuzo nyingi mna dalili za kuzichukua?
Ya, tunachukua tuzo nyingi. Tuzo ya mfungaji bora no doubt, Saido Ntibazonkiza yuko pale, amefanya kazi kubwa, magoli 17, very super, tunampongeza kama Simba. Amekuja dirisha dogo, lakini ndani ya muda mfupi ameweza kufunga magoli mengi. Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo, lakini tunawapongeza wale wote ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora, na tunaamini kabisa kwa takwimu aliyokuwa nayo Saido, kwa takwimu alizokuwa nazo Chama, tunaamini kabisa wanaweza kuchukua hiyo tuzo. Kwenye kiungo bora hapo ndio usiseme kabisa, tuna viungo waliofanya kazi kubwa kweli kweli wakina Muzamir. Beki bora leo tukimwona Shomari Kapombe akiongeza assist nyingi kweli kweli. Maana yake ni kwamba kwenye kituzo bora hapo, kwenye beki bora hapo kuna Shomari, kuna Shabalala, kuna Inonga, yeyote hapo anaweza akachukua. Kwa hiyo Tanga tunakwenda kuchukua tuzo zetu, na baada hapo na kwenda likizo Vancouver, Canada kupumzika.
Utachukua watu wangapi kwenda huko? Kwa maana waandishi wa habari tungependa kukava
Sasa ni masuala ya kwenda kupumzika, na ningeomba sana kipindi hicho tusipigiane simu. Mniache nile nchi kidogo, baada hapo nikirudi tutaanza utambulisho.
Sawa, mashabiki wa Simba kiu ya kukusikia wewe semaji wetu nini kuelekea usajili mpya
Kwa Kwenye usajili hapa ningependa kuzungumza na wanasimba vitu viwili. Hivi sasa tetesi zimekuwa nyingi sana kiasi cha kuwavuruga mashabiki wetu. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba kwa hivi sasa wanapaswa kuwa watulivu. Kuwa watulivu kwa sababu tetesi zimekuwa nyingi kiasi ya kwamba zinapelekea hadi kuvuruga watu. Ziko tetesi ambazo zinatolewa kimkakati kwa lengo la kuwavuruga wanasimba. Unakuta tetesi nyingi wachezaji wazuri wanahusishwa na timu nyingine. Kila mchezaji mzuri anahusishwa na timu nyingine. Hii ni mkakati wa makusudi.